Sasa hey, unajua Jonte, tunafaa tung'ang'ane tujue venye watoto tutaokoa as soon as possible. Eh? Kama huyu mama anafura hivi ati juu ya machungu, enyewe we need to do something. No. Eh? As soon as possible. Eh? Lakini si wewe ufanye aongee ndio tumalize, tujue tunaenda Nakuru mahala wapi, tunajua mamake ajua, alisema mamake anaishi Nairobi, tujue mamake ni Nairobi pande gani.
Siwezi fanya, mi siwezi fanya akaongea.
Ana nashanga. Hawa wanawake wanatokanga Nakuru kuote hadi hapa.
Hey, jamani.
Kuonyesha tu watoto mwili.
Hapo bado siwezi fanya akaongea saa hii. Wakati ukifika nitafanya.
Wakati gani?
Wakati gani? Tunataka tumalize, tutakupea pete.
Hata sisi basi wakati ikifika ndo tunakupatia pete.
Unajua hiyo pete ni ya muhimu sana.
Hata, ni muhimu hata sisi tuko na mission ya muhimu.
Ukinipea hiyo pete ndio nitafanya hiyo mambo yote. Lakini sasa nyinyi mmekatalia pete. Si mnaona pia nyinyi mna delay.
Hatujakatalia. Our agreement was tukutafutie pete. We've taken all the risk mpaka tukapata pete. Unaona? Saa hii ndio hii sisi tuko na kwa mwili. Eh? Unasema watoto wanaenda kutolewa kafara. Sasa si umfanye aongee jamani. Mbona tena unaturuka?
Siwezi fanya akaongea saa hii, niko na sababu zangu.
Hey.
Kwani yeye anahusiana na sisi. Mbona huwezi fanya akaongea saa hii? Kwani kuna siri unaficha yenye atakufungulia?
Yeah. Jamani.
Si eti kuna siri na ficha. Nyinyi mliniambia nilinde mwili. Mkipata pete mnipe, mimi niwafungulie mwili.
Si ndio?
No.
Lakini sasa nyinyi mmekatalia pete, nitafungua aje mwili?
No. I remember. Munitafutie pete niwafungulie mwili.
Mwili.
Niliwaambia mnitafutie pete.
Si ati munitafutie munipatie. I remember words vizuri. Munitafutie niwafungulie, si munitafutie munipe.
Sasa tutashinda tumeshindana juu.
Si kushindana madhe. Unaona? Wewe ni mama harusi. Unaona? Umefanya harusi yako.
Hata usinikumbushe hiyo harusi.
Sawa. Sasa basi hujafanya harusi. Tumeleta pete. Wewe ni nini? Wewe unataka kucheka na mimi niko serious.
Si mnipee pete.
Unajua tu mtu unakuanga na kichwa mbaya.
Matusi, matusi spirit. Chongoa tu spirit.
Sina mwambia tu kweli. Unajua Masai naenda. Umesikia akisema wale watoto wanataka kufanywa kafara. Huyu ndio huyu analala hapa asili.
By the way, it's a serious matter.
Hey.
Kama unajua vizuri hiyo kitu inaenda kufanyika vibaya, just tell us on whatever we can do here.
Yeah.
Tumalizane naye, tukupatie pete yako, ufungue.
Siwezi waambia saa hii kwa sababu pia mimi niko na shughuli ingine. Ule mwanamke
Hiyo inamaanisha there is something maybe you do not want this body to tell us.
hapana. Ule mwanamke niliwaambia sijamfanya chochote. Na mkumbuke msiponipea hiyo pete,
Hiyo haituhusu sisi.
Hey.
Hiyo sasa wewe
mimi mpaka bwanangu akuwe sawa ndio nitafungua huu mwili uongee.
ukimfanya chochote, it is your consequences and the spirit world and the elders of the spirit world. Sisi tulikusaidia penye tutakusaidia, tumemaliza usaidizi wetu.
Yeah.
The only thing ni ku hand off this pete to you. But first, deal is a deal.
Na kwani yeye aliuliwa aje?
Alisema
Sababu ni gani? Unajua the bone of contention.
Si alisema sijui oh, sijui mara mali, mara sijui bibi, sijui huo best friend yake alikuwa anataka bwana yake.
Niliwaambia niliuliwa kwa sababu best friend alikuwa anataka huyo bwanangu. Juu anajua mimi niko na mali. Sasa alikuwa anataka zile mali, hata hana haja na bwanangu. Alikuwa anafuata hizo mali. Na akajua hii pete nilipewa na babangu mzazi. Hii pete si eti ilinunuliwa. Nilipewa na babangu mzazi hiyo pete. Na kuna ingine bwanangu ako nayo. Sasa ule mwanamke remember sikumfanyia chochote. Ataenda achukue ile, achukue ile, atazidi kuwa na nguvu. Sasa ndio nawaambia mnivalishe hii, mimi niende nikamilishe yangu,
Ai, mambo ya
Hii pete si nilisikia ni ya England.
then nyinyi mkuje niwasaidie.
kuvalishwa mama. Mama, mambo ya kuvalishwa. Toa, toa, toa. Ati tukuvalishe pete.
Nani akuvalishe pete? Hiyo ni uo.
Mmoja wenu.
Ah, I'm too young to get married.
Hapana. Hiyo afadhali hata tuchukue hizi babuni zenye zinarukaruka kwa mti huko, zikuje zikuvalishe hiyo pete. Ndio ukisign signature na babu, shauri yako.
Cameraman utamvalisha pete?
Hakuna. Jonte kama eri tuchukue monkey imvalishe pete.
Mimi sasa naona ni kama mnataka kushinda na mwili wenu.
Hapana. Hakuna venye sisi tunaweza kuvalisha pete. Hiyo ni toa kwa nini yako.
Haya basi mnipe pete yangu mimi niende. Ni wenyewe mng'ang'ane na hii sasa. Kwa sababu mimi ndio nimeweza fanya huu mwili ukaongea.
Sasa Sasa swali ni hii pete unafaa uvalishwe na nani?
Haya basi mnipe mwenyewe nijivalishe.
Nani akuvalishe pete? Ah, madamu sasa wewe naona nikaa unaleta kizungumkuti. Naona hawa watu wananipigia mistaki shida zao. Naona nikaa unaleta kizungumkuti eh? Hapa kwanza ulitushtua by the way sijakwambia hata siku hizi tumetulia.
Hii design umekaa hivi inashtua mtu vibaya sana.
Hata silali.
Unajua sasa umevaa neti, macho yako huko ndani ni nyeusi alafu umekaa hivi. Sasa wewe una expect mtu aongee na wewe uso kwa uso.
Jamani. Hata jana nilipata unaona ile duster ile ya ku nini ile kuanga na manywele hivi.
Vizuri. Unajua hati niliota.
Jana unajua ilinishtua sana kwa nyumba. Mpaka nikatoroka hadi watu wakaniuliza kwani huyu kijana anakuanga kichwa kubwa na vile.
Unajua umekaa hivi shingo upande.
Hiyo isiwashtue, si niliwaambia nilinyongwa na mshanizoea.
After hiyo ukakuja utatushtua.
Sasa sisi ni kama tu marafiki.
Ukatutishia, ukatuzunguka hapa. DCI wetu sahi ako traumatized.
Yeah.
Hebu imagine polisi afande ameenda training traumatized kwa sababu ya vitu ameona.
Traumatized. Hadi nasikia ati sijui analazwa. Akili yake ina nini?
Analazwa wapi?
Si kwa kitanda yake. Juu hawezi amuka ati anaogopa kwenda kazi.
Sasa nyinyi mnataka usaidizi ama hamtaki? Kwa sababu hatuelewani bado.
But wewe ndio saa tutaki hautaki tuelewane. Please, I ask of you, I beg of you basi. Please, just help us tufungue miili tu.
Nimewaambia nitafungua mkinipea hiyo pete.
No, how sure could we be?
Hiyo pete ndio iko na nguvu ya kufungua huyu aongee.
Uongo.
Swali ni we are here katikati hapa Jonte. Huyu mama tukimpatia pete na jana anaweza kataa kutufungulia hii nini. Secondly, remember hatuwezi mvalisha pete, hiyo ni ndoa, ni kama una nini.
Ndoa na the last time nilivalisha mtu pete, I don't want that.
Unaona? Si unaona? Umejiingiza kwa ndoa.
Unajua time inaenda, nataka tuongee haraka haraka wanawake watatuchukia.
Kama hii pete ndo inamfanya aongee, tuambie vile tutafanya
Nyinyi
Tufanye
basi.
hamwezi, lazima ikuwe mimi mwenyewe.
I am spiritual. I am a vessel of 10,000
Yeah.
Unaona hata mjajua kwa nini mwili imefura.
angels.
Si mimi ndio nimewaambia. Kama mlijua hivyo, mbona hamkujua kwa sababu gani mwili imefura? Mbona mmeniuliza?
Tulishuku. So nakumbuka nikisema watoto wake wanaumia.
Yeah.
Tulishuku. I am a vessel of 10,000 angels. Tell me what to do and I do it here.
Iwezekani. Lazima ikuwe mimi mwenyewe.
Because me, I know also you can't harm us. So you just do whatever you ni nini? Like why do
Oh, wewe unajua kitu imenisukuma nikashindwa hii nini? Wewe, unajua vitu zingine lazima ukuwe mjanja, si ati unakaa hivi.
Why do you want us to bargain with you that much? In fact, it is getting late.
Mimi sitaki kubargain.
Kwetu ni mbali, mbali, mbali sana.
Na mnajua nikiwaacha kwa hii msitu hamtatoka.
Ai.
Sasa nyinyi ndio mnanidelay. Ungekuwa tushamalizana na hii story, nimewafanyia kila kitu nimeenda.
Saa ngapi? Hebu ona time.
Ama nyinyi mnafurahia kukaa na maiti wenu hapa?
Hapana, sisi tunataka kwenda kusaidia watoto wake.
Haya sasa mfanye hivyo, mimi niende. Juu nishawaambia.
Hii pete hakuna venye tunaweza kuvalisha pete hiyo, nayo tumekataa. Give us another solution on how hiyo pete. Ama uite kama you can speak to the spirits. Ongelea hata hizo baboon zikuje zikuvalishe. You sign a covenant na baboon. Sisi hatutaki mambo ya huko.
Lakini tulielewana na nyinyi. Kumbuka sikuelewana na baboons.
Hapana, sisi hatuwezi kuvalisha. Ndio tufanye ndoa na wewe. Hata kama jana basi nilikuwa na joke. Nikisema tusaidie nguo yako tuende tufanye naye harusi. We were joking, haikuwa that serious.
Sasa tutasimama hapa tupoteze wakati.
Mama, vile hata wewe uko na machungu, huyu mama pia ako na machungu.
Yeah.
Najua na mimi ndio najua machungu yake.
Watoto wake wanateseka vibaya.
Najua. Si nimekuambia watoto wanateseka.
Watoto wake wanaumia everywhere, in school, in church, not in church, hata waendangi kanisa. In school, at home, wanateseka. Wanalipiwangwa tu fare. Imagine huo mama anaribu fare akuje tu hapa kuonyeshana miili.
Una utu.
Children traumatizing young kids in that way.
Hey,
I know, ndio kwa sababu nimewaambia nyinyi ndio mnapoteza wakati.
we, fanya hivi.
Nyinyi mnipee pete mimi niwafanyie kila kitu.
Pete unapewa aje?
Si nimewaambia pete
Swali ni huwezi valishwa pete mama.
hiyo pete ndio iko na nguvu. Hiyo ndio inaweza fanya huyu akaongea.
Sisi hatuwezi kuvalisha.
Haya, mnipee mwenyewe mjivalishe.
Wow, unaona aje?
Tumpe. Juu nikaa tuna waste time hapa.
No, no. Mimi Jonte, hebu tufikirie. Remember akili yangu imeitwa nini? Sawa? Mimi sitaki tena kuingia kwa mambo ingine. We must strategize leo mama tunampatia pete mama harusi.
Sasa mnasaidika ama msaidiki?
Ah, kumvalisha naye bisi kukuvalisha naye hiyo ni uongo.
No.
Haya.
Heri hata niifunge pahali, but first across your heart. If you cheat you die. Oh, you already dead. If huwezi kufa mara mbili.
Akufe mara mbili. Sila ameenda ameenda.
Hawezi kufa mara mbili.
Ama kiboko gani tunaweza mtafutia? Juu pia yeye lazima tumpige kiboko akijaribu kucheza na sisi. Juu hatuwezi fanya kazi yote.
If you try to betray us, I am coming for you. No matter how vesseled I am, no matter if I'm in blood, I'm made out of flesh, I'm a human and I'm a mortal. I will come for you.
Tufia.
Najua mnapoteza wakati.
Tunampatia.
Sasa kuna
Hapa pia tuna waste time pia. Sasa pia hatuwezi jua.
Tufanye namna gani? Hizo ni nini?
Sasa ni nyinyi kuelewana. Mimi naacha muongee mkishaelewana mnipe.
Kama unaona mtupatie tu pete, tufanye vitu tunafanya, everything is going to be okay.
Nyinyi hamwezi fanya chochote kuhusu hiyo pete.
Give us the ring, please. Hatuwezi fanya kitu chochote aje. Mimi naye nakwambia tu ukweli. If you
Mimi peke yangu ndio naweza fanya huyu akaongea. Kama mnajua mngefanya akaongea.
I nimekwambia I'm a vessel of 10,000 angels.
Okay, kama ulikuwa unajua unaweza fanya huyu akaongea, si ufanye aongee basi.
Hebu nichungulie hapa. Uone kama watu.
Hiyo pete nimekuambia iko na nguvu. Mimi ndio naweza fanya huyu akaongea. Nikishika hivyo hiyo pete kwa mkono, ndio nitafanya huyu aongee.
Masa tutafanya.
Tumpe. Hebu before tunini tuimbe na tuombe.
Mimi fanyeni zenu zote.
May the spirit of the Lord come down. Amen.
Amen. May the spirit of the Lord
May the spirit of the Lord come down. May the spirit of the Lord from heaven come down.
Spirit of the Lord, heaven come down. May the spirit of the Lord come down.
May the spirit of the Lord come down. May the power of the Lord come down.
May the power of the Lord come down.
Amen.
Amen. May the power of the Lord come down.
May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heavens come down.
May the power of the Lord from heaven come down. May the power of the Lord come down.
May the power of the Lord come down.
Tumpatie,
Tuombe. Hebu omba.
tumpatie.
Bado. Ngoja.
Sawa. Father God, we come before you at this moment, everlasting Father. We want to tell you that whatever decision that we are about to make here, everlasting Father, it is because of the pressure and it is because we do not know whatever to do. And we pray that this decision is going to be a right decision, everlasting Father. But if whatever it happens after whatever decision we have made, everlasting Father, may you still be with us, everlasting Father. And may you open the way for us, everlasting Father. May you guide us, everlasting Father, into whatever it is that we are going to walk to into. In Jesus' name I pray and believe.
Amen. Hebu leta niinue hivi juu antena zi. Watoto wanazidi kuumia bana. Hmm? Watoto wanazidi.
Tukikupatia hii pete, unatuonyesha hadi penye mama yake yako. At least it, eh?
Nitawafanyia kila kitu. Bora mnipee pete.
At least itatupatia head start ya kutafuta mama. Juu kwa sababu pia tukisimama hapa tunaendelea kuargue ni spirit.
Jamani.
Na mimi nimefanya kazi na spirit. Spirit haiwezi kuachia tu hivi hivi ati sijui.
Yeah.
Kumbuka yeye hakuna kitu ana lose, yeye alishakufa.
Yeah.
Najua nyinyi mnapoteza wakati.
Yeye alishakufa. So unajua si bado tuko hapa, si tuna lose time pia inaenda.
Yeah. Time inaenda bwana.
So tunampatia na tunakupatia, unatuamshia, unatusaidia kupata mama yake.
Kila kitu nitawafanyia.
Please.
Nawafanyia, siku nyinyi mlinisaidia.
Kweli.
Nitawafanyia kila kitu.
Na hiyo upepo wewe.
Pepo inakuanga every time.
Hii mwili ona inazidi kuongezeka. Tumalize hii maneno. Huyo nani anafanya kui? Sawa.
Unajua hizi vitu mimi si trusting huko.
Acheni kupoteza muda.
Tumpatie.
No problem.
Don't and don't and don't.
Hey.
What you fight for that long, how can you give it that easily?
Akal.
Don't.
Kai.
Akal.
It is not a joking matter. It is not a joking matter.
Owe Mark.
Mama ameenda.
Mark ametoroka na pete.
Imeenda.
Ameenda nayo Mark.
Guy.
What you worked for for that long, how can you give it that easily?
Mama.
Was that the first agreement you had with her? I should be answered when I ask questions.
Hey.
Alikuwa anasumbua and how we have worked
Was that the first agreement with you and her?
No.
Why must she change things in the midst of the mission? So you are happy when you see the late suffering like this, right?
We are not happy.
Mark, if it were you dead in the forest like this, will you feel good?
Yes. No. I will.
She has children. The children are suffering. And you two are just happy with it.
We are not happy. We were trying to help her. Ndio maana tumempatia pete.
Trying. Trying. Is trying your portion.
We were helping her.
Is trying your portion.
We were
Do you know where the kids are right now? Do you?
Sahi kwa sahi ni hatujui.
And have you seen them?
Yesterday.
Yesterday, what action did you take?
We could not do anything because
And why is this body still here?
We are supposed to find out on where we are supposed to take it and how, alituambia, tuliambiwa that tusitoe hapa hadi tupate mama yake.
Who told you so? Answer the questions.
Mtume. Mtume mi.
Mark and Mr.
Yes.
John. First thing first, because you've messed up already. You have to be fast. If it is unburying her, you will have to do so so that you can find that ring.
Unburying who?
If it is unburying the lady who just left, you will have to do that. Find their place and bury her. Take that ring. She has it in her corpse.
Alisema nizikwe huku kwa forest.
You will have to find that because you will not see her again. You have to do so. That was not your agreement with her.
Kwani pete
That ring is much of importance to you than ever. If you want to see yourselves perish and the entire people that are with you perish, then do the mistake of letting the ring go. You will regret the day you were born.
Ai.
Before that is done, you two should ensure that this body, the next time we come, we don't find it here.
We only have one problem. This body, the mission of this body is to find the children, take the children,
Is that my problem?
Expose the murderer and She's not talking, ndio tulikuwa make agreement na huyu.
Is that my problem? Should the dead talk to you? You should be fast, and you have got all it takes. You have wasted your energy, something that you've worked for. How long have you fought for that ring until you found it? And now, the children of the one lying down there are not at peace. And they are at their worst state. They are not even going to school. Mark.
Yes.
Mark.
Yes.
Is that how you too will be feeling when your children are not going to school? Will you be comfortable?
No, sir.
If no, why are her students not to school yet? That is your responsibility.
Yeah.
You should ensure you find those kids with immediate effect and bury this body. Or else you will not be at peace. She will start smelling to you. Smelling around you, Mark. When you eat, she smells. When you walk, she smells. When you go to the toilet, she smells. You will be breathing Her hair. Mark!
Yes.
Is that how you want to live?
No.
Smelling the dead?
No.
Are you a fly?
I'm not a fly.
Mark.
Yes.
You will receive punishment. You too, that you've never seen in your life.
Mungu.
She was just waiting for the right time for her to speak. But now you've wasted the chance.
We did not know.
But mbona mimi napata?
Must you know? You have to take the responsibility.
Yes.
Once you've made an agreement with someone, you have to be cautious.
Hey.
You have to bury her, Mark.
Yes.
You have to find her children. That is now upon you, or else she will hunt you with the smell.
Hey. And what about Jonte? You should also be, we were in the mission, you should also be receiving smells.
Mark.
Yes.
You will be in for it, you too. If you don't take full responsibility of this mission, if it is unburying her, unbury her and get the ring. I don't know, and I don't want to know how you'll get that ring. It is of great much importance. If you want to lay curses upon you and upon those who helps you all the time, then let that ring go.
I will get it.
Yes.
I told her if she betrays me, I'll go for her myself. I will go myself and I will get it.
If it is an assurity, give something that you ensure you will work it out.
I will. I will get it. It is all my fault.
Mark, As soon as possible, ensure that those kids are well.
Yes. We will.
Ensure that they have food. And she will talk.
Yeah.
Are we together?
Yes, sir.
Are we together?
Yes, sir.
Yes.
Sasa unachoka choka nini? Wewe umesikia harufu itajaa kwa mapua yangu.
Ni wewe umepatiana pete, Mark.
Mimi si wewe ndio umepatiana.
Na ni nini basi?
Sasa naambiwa mimi harufu itashinda kwa mapua yangu.
Wewe uko kwa shida, Mark.
Wewe pia ugawe harufu.
Harufu inakufuata.
Wewe pia ukushukwe na harufu.
Mimi sasa akinifuata mimi mwenyewe.
Lazima tu, unasikia tena lazima tuende tuunbury huyo mama tena ameingia kwa kaburi huko.
Sasa Mark, huku utapata wapi kaburi yake penye
Sasa lazima tena tutafute. Kumbe hiyo pete ndo maana hiyo mama na hiyo nguo yake ya harusi chafu hata hafuangi. Alikuwa ametupiga hivi.